Mke wangu Kibibi, nimemrudia asubuhi leo, atawaka huyu Kibibi. Njoo nipokee mke wangu, nimekuletea matakataka kama yote. Mke wangu Kibibi. Jamani.
Yaani saizi mume wangu ndo narudi.
Kwanza tusalimiane kwanza. Huwezi jua labda kuna chochote kibaya kimenikuta labda.
Wenzangu anapewa wanaume, mimi napewa matatizo walai.
Apokea kwanza. Mama takataka pokea kwanza.
Nani apokee? Hilo fuko la lambo nani apokee?
Kwani kuna ugomvi mke wangu kuuliza hivyo?
Nauliza nani apokee hilo fuko la lambo? Na hapa kwangu leo hauwezi kuingia asirani. Naona ushanizoea sasa eh?
Mama yangu, mtume roho yangu. Hasa nikaishi wapi mpenzi wangu?
Hivi mume wangu kila siku wewe kulala nje ya ndoa yetu. Kila siku narudi nyumbani asubuhi. Angalia sasa ngapi saizi?
Si kazi, lakini kazi zangu mimi zote nazifanya usiku. Shughuli zangu hiyo najua, shughuli zangu nazifanya katika usiku, asubuhi ndo narudi. Ndio shughuli zangu.
Wewe usiku una kazi ya kuosha maiti? Wanaume wenzako wote kazi wanafanya asubuhi, saa 2 mtu anaanza kazini, saa 12 mtu anaanza kazini, saa 2 usiku yuko nyumbani na mke wake amepumzika na familia zake, anaangalia Osmani. Wewe saa hizi mume wangu narudia mimi asubuhi saa 2 ulikuwa unaosha maiti usiku mzima.
Huyu mwanamke jamani anagubu. Huyu mwanamke jamani anagubu, huyu mwanamke anagubu afu una hata huruma. Bado unipokee mumeo, nimechoka, nimetoka kazini kwa raha zangu. Bana usiku kucha niko kazini. Unipokee na mimi nipate burudani, unaanza kuniwakia. Huyu mwanamke wa wapi? Kwani umefundwa wewe? Kwani wewe una wazazi wewe kweli wewe umeolewa kweli wewe? Mbona kwa mtemi mtemi mwanamke wa aina gani wewe? Hebu shikaga huko. Mimi locholocho.
Oh.
Milocholocho hiyo. Wewe naye hebu nipisheke bwana.
Sawa mume wangu, kwa vitu ulivyoniletea leo, hata kesho kilala huko huko nenda kalale.
Sasa je. Na mihela ni modi nenda kuona mihela ndani. Umeona kazi?
Yaani mume wangu mimi nakupendea hapo. Sina mimi napenda mambo ya sausage namna hii.
Sasa je.
Napenda mume wangu sasa kesho. Wala kama kuja na shilingi ngapi? Mbona kama sijaona hela?
Shika kwanza na hii. Mwanao nijue vizuri.
Wow.
Umeona mesha hii?
Yaani mume wangu nakupendea hapo.
Sasa.
Yaani kwenye swala la hela. Mimi hata ukitaka kujitoa roho yako jitoe.
Hey.
Yaani kesho mume wangu njoo tu, hata ukija kesho kutwa. Hata yaani ukilala huko hata siku mbili lakini uje na hela.
Haya basi nipe kwanza maji ya kunywa, nataka nitoke sasa. Nipe kwanza maji ya kunywa. Wanawake kwa ningekuwa na maji ya kunywa nataka nichomoke tena. Wanawake kwa hela hawa. Lakini mimi nimelala huko huko si kwa kweli nimeliwaza hela tu. Kitu Okay.
Yaani nakwambiaje mume wangu? Yaani kwa hela ulionipa, hata sasa hivi ukitaka kurudi huko huko, rudi tu. Mimi wala tu uniletee hela. Unarudi huko huko au unapumzika kidogo?
Alhamdulillah. We nipumzike tena naenda kusaka hela.
Ndio kusaka hela eh?
Ndio maana yake. Nichumu kwanza kabla sijaondoka.
Basi mume wangu, kazi njema.
Okay.
Nakuomba urudi na hela. Yaani mimi ukija na hela tugombane.
Baba usijali.
Ila ukija na tumbo yako utafikiri unataka kukula mandazi ya Mama Amina, nitakutimua kama samaki.
Usijali. Ni hela ipo.
Haya, kwa heri.
Okay. Geti limefungwa huko.
Na nili mlango nimeurudishia tu.
Okay. Basi ndio hivyo, usiwe na wivu. Mimi hata nikirudi saa 6 saa ngapi za mchana za nini? Kazi yangu mimi za usiku, usiwe na wivu.
Yaani na
Hapo kikubwa ni hela tu na mipochopocho.
nakwambiaje mume wangu? Yaani huyo ulionaye hata akikwambia ukae mwezi mzima, wewe kaa hata mwezi. Au ukipata kama milioni 2, hata ukikaa mwaka mzima kaa.
Milioni nani? Na mimi moyo wangu uko kwako. Yeah. Okay basi no problem.
Basi mume wangu hakikisha nakuahidi. Kalala tena kesho uje na hela, sawa eh?
Sema nenda kazini tena ule na hela nikalale wapi na wewe?
Nenda kazini. Kumbe unaenda kazini.
Mwanaume unaniona mimi mzinzi.
Mna mume wangu wivu lazima. Haya, kazi njema baba.
Nyie kwa hela nyie. Okay, no problem. Nyie kwa hela nyie. Mke wangu.
He, huyu sio mume wangu jamani.
Mke wangu. Jamani, kuna majanga amenikuta huko mke wangu yaacha tu.
He, wewe mwanaume. Yala, mtume roho yangu. Haya, haya, haya.
Ai.
Haya, umepatwa na nini mwanaume wewe?
Haki ya Mungu, yaani majanga amenikuta majanga huko na ananiambia mabaya matokeo nimepatwa na majanga.
Hey. Moto wenyewe hauwaki tena unatiwa maji jamani. Moto wenyewe hauwaki tena unatiwa maji. Haya, haya, wamekufanya nini mume wangu, umepata ukilema?
Yaani sasa hivi mwanamume wewe mwanamke wewe. Yaani kula kulala kila kitu juu yako wewe. Mimi sasa hivi ndio nishapata matatizo. Chooni unipeleke ukanitawazishe.
Mume wangu umekuwa kilema. Toba, Hadija.
Hebu njoo mwanangu, njoo mwanangu. Mimi kwanza usiniguse. Umeenda kupata ukilema. Hadija.
Mwanamke wewe.
Baba yako umemuona? Mimi sitaki.
Mwanangu umeona?
Nimeona baba, pole.
Mguu, asante. Mguu umeata pole pole, nimefanya vitu vibaya.
Wamekung'onyoa mguu.
Ndio kuanzia leo sasa nyinyi wewe ndo masafi mwanangu, wewe na mama yako nyinyi ndo wanaume, wewe nyinyi ndo wanawake. Kula kulala na kutegemea nyie. Mimi mambo shakuwa magumu tena sawa? Habari ndio hiyo. Niache nikapumzike kwa ndani.
Mume wangu unaenda nani kufanya nini?
Si nenda kupumzika nimepata na matatizo.
Nyumba yetu yenyewe hii ya ulisi. Tena unataka kukaa hapa? Eh? Ah, mimi kulea zigo siwezi kusema ukweli.
Jamani.
Kusema Hadija mwanangu usinipangie maisha tafadhali.
Mama, mwache huyu baba.
Jamani.
Usinipangie maisha.
Umemwona mamako? Umemwona mamako hivi kuna roho mbaya mamako? Nilipokuwa hai maisha mazuri anakula mzozo sasa hivi ninaumwa. Analeta shida. Umemwona mamako? Mamako ana roho mbaya.
Sio na roho mbaya mume wangu. Umezidi kurukaruka mpaka ameenda kukutia ukilema.
Uniache.
Mwache bwana mama aingie ndani bwana.
Siwezi kuishi na kilema. Mwanangu hebu tulia Hadija. Naomba kaite begi la nguo. Kaite begi la nguo tuondoke. Nakwambiaje mume wangu siwezi kulea kilema. Umeenda kutafuta mwana kulifaiti mwana kulifunda.
Sasa kwa hiyo ndo nitaki wewe vipi wewe una katibu niache niende nikapumzike kwanza.
Kwanza huko nani atakusawazisha wewe? Nani atakuogesha jitu zima? Ni mavi ya mtu mzima anavyonuka nani? Nenda kaite begi tuondoke. Kaite begi mwanangu.
Jamani, mwanamke unaomba kwa unaniacha mimi na kilema. Kwani imekuwa mambo mazuri ulikuwa unakuacha na mihela la duniani. Mwanamke una mwanamke una roho mbaya, mwanamke una roho mbaya wewe.
Hadija fanya haraka. Lete begi mwanangu tuondoke. Lete begi. Hey.
Mwanangu usiende.
Hadija tuondoke mwanangu. Tuondoke.
Mama, baki na baba.
Hadija nitakuzibua kofi la mwana uleke.
Usiende mwanangu.
Naomba tuondoke Hadija, unataka kubaki na nani?
Mwache mwanangu.
Mzee, kwanza mtoto sio wa kwako. Hebu ondoka. Siwezi kulea vilema mimi, siwezi kuishi na kilema.
Sasa mama Hadija ndo unaniacha kwani mama Hadija? Wameacha mwanangu sasa unampeleka wapi sasa mtoto unalomba wewe mwanangu unalomba wewe.
Kwanza huyu sio mwanao, alikuwa anakuvumilia tu.
Wewe mwanamke wewe sasa unaniacha. Jamani jamani jamani. Jamani jamani. Wewe unaniacha mimi kilema ndo kwa vile mimi kilema. Kwa vile mimi ndo kilema unaniacha. Mke wangu zamani. Basi nawe nenda na kilema mwenzako.